Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
Wewe achana mimi bwana, mimi siongei na wewe bwana.
Haya, wewe kama dagaa.
Mimi siongei na naongea na huyu huku.
Babu wewe, na mimi siongei na wewe, ongea basi maliza. Ongea umaliza uondoke basi.
Naongea namaliza naondoka bwana.
Haya. Nenda basi.
Si mmenifukuza kwenu, kwani shida nini?
Sawa.
Umeona sasa wewe? Yule kijana nilimuona muda mrefu na alianza kutembea na mke wangu. Alipotoka kutembea na mke wangu akanogewa, ni mwonja asari, akitia dole hili ataka kutia dole hili, ataka kutia dole hili, mwisho anywa buyu zima.
Sawa, umemaliza.
Si nilikwambia wewe?
Sawa, umemaliza mzee wangu.
Sijakwambia, sijamaliza.
Ah, sawa.
Wewe mwambie tulishasikia nenda, mwambie tulishasikia haya nenda.
Basi nishakuelewa mzee.
Nilikwambia sikukwambia?
Sasa nimekuelewa mzee wangu, basi nimekuelewa.
Haya, kinachokufanya unajilizaliza kitu gani?
Anajeliza wewe unanalia hapa.
Sasa wewe si uende, tumesha kukataa.
Ah, fui bwana, sikia bwana. Wewe nikwambie bwana.
Utaniambia mimi kijio nikielewe.
Bwana yule dem ni mtambala. Dada yako alikuwa ananifuja. Amenitoa kitambi, kaniharibu uvurana wangu, kaniharibu shepu, lakini toka niko na kale kasista du. Kana jua kutengeneza tangawizi asubuhi, kana nipeleka gym. Yaani mimi nimenawiri, nimekuwa handsome boy, tunatoka outing, tunaenda kwenye mabembea, tunabembea na ninavyokwambia.
Da. Huyu mwamba basi hawa tumwachie yeye ukumbi.
Unajua mzee nikwambia tu. Unajua unachokitafuta ni kifo, ni umauti.
Kifo mauti. Mimi natafuta mauti.
Umauti. Sasa mimi nakusaidia wewe ondoka.
Sasa mmenifukuza hapa kwenu.
So kwetu. Yaani haya mambo ya kumchukua mke wa mtu afu unakuja kumtambia.
Unanitambia mimi?
Mimi nakwambia unatafuta umauti.
Asimtabii namueleza.
Mimi nakwambia kwa unatafuta umauti.
Yaani kana nilivyokueleza hiyo namueleza leo nakueleza hivyo hivyo
Basi
Huyu mtu katokea
usimtabii.
sawa, ondoka basi.
wapi? Wewe umetokea
Kuna mtu
Siondoki ya.
wapi?
haya kakuita, kuna mtu kakuita.
Kakuita hapa, kakuita nani?
Ah, basi na mimi nimependa kukaa hiki kijiwe hadi uwe hivi.
Huyo, huyo.
Haya.
Baki wewe basi. Huyo.
Nabaki ilo nimelichukulia demu wake.
Baki.
Mwenyewe dadako alikuwa anaona ananikomoa eti oh, na kufukuza hapa, utatafuta pa kukaa, mimi nakustiri, mimi nastirika. Mimi nina nyota ya kulelewa, mimi nina nyota ya ubenteni.
Hivi unakumbuka nilikwambia uache mazoea na yule kijana? Na nilikusina kukwambia usiruhusu ruba ng'ang'anie kwenye ngozi yako. Nilimaanisha usiruhusu iingie dosari kwenye ndoa yako hata chembe. Leo kiko wapi?
Mi dada, naomba tu mnisamee, lakini kama nilivyosema mwanzo, hakuna kibaya chochote nilichofanya na yule kijana, zaidi tu ni ya masiara.
We hivi una akili timamu na unaongea hata uoni haya? Kwa hivi jinsi ulivyovaa na mumeo kawakuta chumbani, kitandani, mnatekenyana tekenyana tu. Upumbavu gani uliofanya?
Kama tu nilivyokuambieni mwanzo, hakuna kibaya nilichokifanya na yule kaka, ila tu ni mtu ambaye anapenda kunifariji na tukikaa, yani ni kama vile kucheza mchumba wangu uongo uongo, hakuna kingine kinachoendelea.
Haya, nikusaidie nini sasa?
Ninachotaka kwako dadangu, naomba unisaidie Kamugisha aweze kunisamehe na kunielewa. Nampenda sana mume wangu, alafu sina muda mrefu tangu nitoke nyumbani.
Usijali. Mimi hapa nimemwagiza kaka aje na nimemwambia kila kitu. Nimeomba akaongee naye. Kwa hiyo nafasi iliyobakia ni kwa kaka Haji atakavyorudi kunipa mrejesho. Ila we una makosa tena sana tu.
Ni kweli dada, sijakataa, mimi nimekosea, lakini hata Kamugisha mume wangu pia ana makosa. Hanipi muda kama mke wake. Yeye kila siku yuko bize. Na pia yeye ndo aloniletea yule shemeji kuniambia kwamba yule ni mtu ambaye atakuwa karibu na mimi muda wote. Yeye ni Kamugisha mume wangu hana muda kabisa na mimi. Kila siku yeye yuko bize na kazi. Akiwa kazini ni kazi, akirudi nyumbani ni kazi. Hatuna hata muda kidogo tu wa kupiga stori. Alafu sijui kwa nini nikikaa na yule Chandim nahisi nina furaha sana kuliko hata nikikaa na Kamugisha. Yaani mpaka sasa hivi najiona kama Chandim ndio mtu wangu wa karibu sana.
Nikwambie kitu mdogo wangu. Umefanya makosa sana. Mtoto wa kike alafu ni mke wa mtu. Kutoa nafasi kwenye moyo wako kumkabidhi mwanaume mwingine ambaye haupo kwenye mahusiano naye. Hata ungekuwa hujaolewa, upo na mtu tu mmejenga mahusiano ya kimapenzi, hukupaswa kuupa moyo wako nafasi ya kumpenda mtu mwingine. Hizo ni chembe na dosari za maumivu kwenye moyo wako. Ukikaa na mume wako unaona huna mahaba, ila ukikaa na Chandimu moyo wako unakuwa burudani. Umefanya makosa. Sasa kama hujathubutu kufanya naye tendo lolote linalohusiana na mahusiano, usithubutu kufanya naye mdogo wangu, utatia dosari ndoa yako. Natumai umenielewa.
Nimekuelewa dada, pia nitashukuru sana Kamugisha akinielewa.
Hapo ndio cha kuomba Mungu, maana mwenyewe nasubiri majibu kutoka kwa kakaangu.
Bwana ninginie.
Mara hebu.
Ah, sasa kaka huo sasa hilo dua baya.
Hako umekaa kimawazo mawazo na nini?
Ehe, vipi kwanza uko ulivyo kina Kamugisha?
Bwana nikawa nakamugesha. Hivi ninavyokuambia tumeachana kutokana na kitimtimu kilichotokea. Tunaongea pale bwana, unajua namshauri shauri, unajua haya mambo jinsi yalivyo, lakini na wewe pia ule urafiki na watu wengine ndio umechangia kilichotokea. Umeona mashemeji wale mashemeji wengine sio wazuri. Wanasemaga taa wale ujue. Sio vizuri. Tunaongea. Kivuruge katokea. Mkojani.
Jamani, mme wangu.
Kaja pale nini?
Mme wangu kaka, mimi yule bado.
Ah, dada na wewe mme wako mtalaka wako. Mbona hivyo na wewe?
Kaka kumbuka mimi sijamaliza eda, alafu kumbuka dini yetu sisi inabana. Mimi yule bado mme wangu mimi.
Ah, dada sio vizuri unachokifanya. Yote aliyokufanyia, tuuze nyumba, tufanye nini? Rasilimali za wazee achukue, tufanye hivi. Unanyasia kwenye kibanda chako kwenye ardhi ya wazazi wako, lakini bado tuna mme wangu, mme wangu. Mimi nimemkataa, kumwambia bwana tujuane. Achana na sisi, nenda wewe na kumsomea huyo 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 neng'ang'ania tena. Huyo huyo huyo, aibu hana na ile jino longoa.
Kaka ujue mimi
Yule ushaachana naye, hakuna cha mambo ya eda wala unatakiwa upendeze, unoge, yani hivyo wanaume wako wengine wengi. Na haya mambo achana nayo. Sasa hivi hapa hakuna mambo ya eda, hakuna ya nini. Alifanya kama kafa samaki baharini ule au kalia samaki. Machozi yako utayaona.
angekuwa
Na afadhali angekupo Nagwa, angekuwepo Nagwa. Hili swala la usikuoa, kutambishia, kutena anachukua ile roho yangu kabisa. Nagwa asingekubali, angekata vipande vipande tukawa supu ile.
Kumbe bado mnamkumbuka Nagwa. Hasa kwa nini mlimloga?
Tumemloga?
Wifi, ina maana kakako hajui kama mlimloga Nagwa? Hebu mwambie akuelezee vizuri dada yako.
He?
kaka, najua nimefanya makosa kaka yangu, ila sio dhumuni langu. Yote kayataka Mkojani. Mkojani ndo kanishawishi mimi nifanye hiko kitu, sio mimi kaka. Kia Mungu, kia Mungu, kia Mungu.
Mke wangu, hapa hapa hakuna mtu yoyote hapa, hakuna cha Nagwa, hakuna cha Adamu, wote wameondoka hapa. Ndio pa kupanga maisha yetu kwa utaratibu. Hivi unadhani haya ni maisha tunayoishi? Haya sio maisha. Haya maisha mabaya. Lazima tujitafute. Alafu hatuwezi kukaa hapa. Tutakaa hapa mpaka lini? Pana kelele hapa. Hapa inafika hatua mke wangu nikikununulia dera jipya kakako anakasirika. Anaanza kusema, oh, mna kazi ya kula na kuvaa, mfikiri maisha. Hatuna uhuru. Ndio maana nakwambia tuiuze hii nyumba. Na ili nyumba tuweze kuiuza, huyu Nagwa kaja kuharibu mpango, kaja kuharibu. Mimi nimempata mtaalamu. Hapa tukikubaliana mimi na wewe tukafanye dawa kwa mtaalamu. Nagwa hapa tunampiga kipapai, kuna uganga huo unaitwa mwana ukome kipapai. Yaani hapa atapasikia kwenye maisha yake, tutapauza hapa hatarudi tena hapa. Tunampeperusha.
Sasa mume wangu asa kipapaiko azuriki kakangu.
Hazuriki, lakini anaenda kutafuta maisha sehemu nyingine, anaenda mbali. Hapa harudi tena mpaka sisi tutakapouza hii nyumba, pesa yake unamwekea. Akirudi unamkabidhi pesa yake, au la atakaponunua kiwanja tutatafuta mitaa mingine na tutamnunulia kijisehemu tumjengee hata chumba na sebre.
Mkojani mwangu, mimi nakupenda,
Nakupenda pia.
siwezi kukupinga, nimekubali, ila nafasi ya kwenda kwa watu zako mimi sitaki umhusishe. Hilo la kwanza. Nenda mwenyewe, ile ibaki kwa siri baina yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi wewe mume wangu na wewe mimi mkeo. La pili, Mkojani mume wangu, mimi nakujua fika, sio baadaye kakangu anaondoka unafosi kuuza nyumba, tunakubaliana unaniolea mke wa pili. Hey.
Hapana. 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 Hapana.
Ha? Wewe unaenda kumhusudu mdogo wako toka ntoke badala ya mimi. Yaani yule anakuja, yani kweli angemuua mama ungetoka wewe. Jamani. Kumbe sina ndugu hapa.
Kaka
Ah, sina ndugu na wewe. Yaani alipokuwa akisema Mkojani tuuze nyumba, ni bora tungeuza kuliko kuwa na ndugu wa staili yako. Yaani wewe sio ndugu kwa karibu na wewe. Yaani maana hata kama mimi pia unaweza kunifanyia hasara hiyo. Hii nyumba uko baki nayo peke yako. Wewe sio ndugu. Ufai.
Yaani wewe kanikipa usisikitike sitaki kabisa. Wewe mtu gani unaoga ndugu yako aondoke kwenye ardhi ya wazazi wake? Kisa mwanaume mapenzi mapenzi aondoke.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua.